Cecilia Sei na ni naibu mkurugenzi wa shirika la wanawake katika sheria na maendeleo WILDAF Africa, na kirefu chake ni Women in Law and Development Africa. Siku ya leo tuko hapa kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambao tulizindua, inazinduliwa kila mwaka kitaifa na dunia nzima. Hii ni kitu ambacho kinafanyika dunia nzima tarehe 25 Novemba, na ni event ambayo inachukua siku 16 na ndio maana inaitwa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Siku ya leo tumelenga kwa wanafunzi wote wa kike na wa kiume, kwanza waweze kuelewa kwamba tutoe elimu kuhusiana na swala zima la rushwa ya ngono, ili wakiwa chuoni na wamekuja kwa ajili ya kusoma na mambo mbalimbali waweze kujua mazingira gani ambayo yakijitokeza hayo waweze kutoa taarifa. Kama ni inatokea, kwa sababu rushwa ya ngono inatokea pale mtu mwenye mamlaka ambapo anaweza tumia ile mamlaka yake kuweza kupata hiyo rushwa ya ngono kutoka kwa mwanafunzi. Kwa kama mazingira yatatengenezwa katika njia yoyote ili aweze kwenda aidha katika hii app yetu, na vile vile pia kuna madawati ya jinsia ambayo tayari sasa hivi serikali iko katika mchakato wa kutoa guidelines ili iweze kuongoza kwamba madawati yatakuwa yako composition yake ni kina nani, na pia kutakuwa na ratio pia ya wanawake na wanaume katika madawati. Kwa lengo letu ni hiyo kwamba wapate hii elimu, watambue kwamba kuna hichi kitu, kuna ukatili katika sura mbalimbali, na ukatili mmojawapo ni huu hapa ambao uko katika sura ya rushwa ya ngono.
Kufuata sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 7 ya mwaka 2000, namba 11 mwaka 2007 iliamua kufanya utafiti ili kuweza kubaini sababu za kisayansi, nini chanzo cha rushwa ya ngono na sababu zipi zinapelekea kuwepo kwa rushwa ya ngono. Kwa hiyo utafiti ule ulifanyika kwa kufanya sampling, kwa maana tulifanya tunasema case study survey. Tulichagua vyuo vikuu viwili, sio kwamba vyuo hivyo ndio vinavyoongoza kwa rushwa ya ngono, la hasha. Na matokeo makubwa yaliyothibitika, kwanza, wahojiwa waliohojiwa katika utafiti ule wote walithibitisha kuijua rushwa ya ngono. Waadhiri na wafanyakazi zaidi ya 55% walieleza kuwa rushwa ya ngono ipo, kati ya 55 mpaka 57 walieleza kwamba rushwa ya ngono ipo. Kwa hiyo baada ya kuwepo, wakaulizwa katika utafiti ule nini chanzo cha rushwa ya ngono. Walieleza sababu mbalimbali, moja hapo ikiwepo ukosefu wa maadili ni sababu iliyoongoza. Wakazungumzia hoja kwamba mifumo ya uwajibikaji, wale wanaotajwa tajwa hawaonekani kuwajibishwa. Kwa hiyo na sababu zingine zikawa zimetajwa kwenye utafiti huo, mtaupitia huko kwenye website ya TAKUKURU. Sababu mbalimbali zilitajwa kuhusiana na nini chanzo cha rushwa ya ngono.
Elimu uliyoipata ukawe role model kwa wenzako. Ofisi yangu iko wazi, viongozi wa PCCB wako hapa, klabu yenu ipo. Kwa kweli sitafumbia macho kuona unanyanyasika kijinsia, sitafumbia macho. Niko tayari kupambana kwa sababu umetoka Mwanza, umetoka Kigoma, una malengo yako, na ningependa kuona ndoto zako zinatimia. Ofisi ya mshauri wa wanafunzi tupo pamoja na wewe. Ukiona unadhalilishwa, njoo.
Kwa majina naitwa Asia Ibrahim Msuya, ni Vice President wa PCCB Club. Wanafunzi ambao wanafanyiwa ukatili ni bora waje waripoti, kwa sababu sisi PCCB Club tuna upana mkubwa sana. Yaani unapokuja kuripoti itakusaidia wewe kusikilizwa, investigation kufanyika na hata yule mwalimu kuchukuliwa hatua za kisheria ikiwezekana kufukuzwa. Tangu klabu imeanza kiukweli hamna kesi yoyote iliyowahi kuripotiwa. Inaonekana kabisa kwamba wanafunzi hawana ushirikiano na klabu ya PCCB.
Kwa jina mimi naitwa Grayson Filipo, ni mwanafunzi wa journalism diploma mwaka wa kwanza. Katika semina hii ya leo, kwanza tumejifunza vitu vingi. Mimi binafsi kwanza nimejifunza swala la kuzuia ukatili wa kijinsia ni letu sote.
Wametuhamasisha tuongee pale ambapo tunaona matendo ya ukatili wa kijinsia, tuweze kuzungumza na kupaza sauti. Cha pili, nimejifunza kwamba kuna mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo inahusika katika kuzuia ama kukabiliana na ukatili wa kijinsia. Kingine nimefahamu aina za ukatili wa kijinsia kama walivyosema kwamba kuna ukatili wa kimwili, kiakili, kutelekeza.